له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدعة والضلالة. أما بعد، أحباب في الله، أوصيكم مع وصية نفسي في اتقوا الله عز وجل، فقد فاز المتقون بقوله سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. أحباب في الله، وصية التقوى هي وصية الأولين والآخرين، بقوله سبحانه وتعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Vipenzi vya Allah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuelekeza sala na salamu kwa kipenzi cha umma Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mwanzo ya yote na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kwenye jukumu letu la kuletwa duniani ambalo si jukumu lenginelo ila ni ucha Mungu, attaqwa, ucha Mungu. Wasia huu ndio ambao uliotumika kwa waliokuwa kabla yetu, lakini wasia huu Allah subhanahu wa ta'ala ameuhusia kwetu sisi, na Mtume sallallahu alayhi wasallama akasimama kulibainisha jambo hilo, wasia wattaqwa, ucha Mungu. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika tumewahusia wale ambao waliopewa kitabu kabla yenu nyinyi, lakini pia wasia huu tumeuleta kwenu nyinyi juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Vipenzi vya Allah, hayya bina ila mawdhu'atina al-yawm, tuelekee kuiangalia maudhui ya hutuba yetu ya leo. Hutuba yetu ya leo, kichwa cha habari kinasema hadha, huyu tunayemuona, huwa kudwatuna, ndiyo kiongozi wetu na ndiyo kioo chetu cha kukiangalia. Hadha huwa kudwatuna, huyu ndio kiigizo chetu, huyu ndio kioo chetu cha kukiangalia, huyu ndio kumwangalia namna gani aliishi na sisi tuishi katika mfumo huo. Hadha huwa kudwatuna, huyu ndio kiigizo chetu, hiki ndio kioo chetu katika jamii ya Uislamu. Vipenzi vya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallama aje kwa watu wote, lengo kuwabainishia na kuwafikishia ujumbe wa Mola wake, ili aje kuelezea kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anahitajia mfanye hili na hili, Allah subhanahu wa ta'ala anawakataza kuingia katika hiki na hiki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa kazi hiyo. Mtume baada ya kujua kwamba yeye anasimamia jambo hilo, akaona kwamba yeye ndio ataangaliwa na watu wote, kwa sababu kazi yake ni kuwatoa watu katika giza na kuwaelekeza katika mwanga, katika nuru. Akaona inahitajika zaidi mimi niwe mfano wa kutosha kwa wale wote ambao watakaonifuata mimi, kwa wale wote ambao nitakaoenda na kuwapa maelezo haya kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, katika maisha yake, tabia yake, mazingira yake aliyokuwa akiishi ndani ya nyumba yake, mazingira yake aliyokuwa akiishi nayo katika jamii yake, miamala aliyoifanya na wale ambao wasiokuwa Waislamu, ikawa ina menendo na picha iliyokuwa mzuri katika jamii. Kutokana na hivyo basi, Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa innaka la'ala khuluqin adhim, wa innaka la'ala khuluqin adhim, na hakika yako wewe Muhammadi la'ala khuluqin adhim, upo juu ya tabia tukufu, upo juu ya tabia kubwa, tabia yako ni njema mno, tabia yako ni nzuri mno. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa maneno haya na Mtume na Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kutengeneza mazingira yake, maisha yake kuwa tayari kuigwa, kuona kwamba mimi kesho na kesho kutwa kuna watu ambao watakaonifuata, basi mfumo wangu wa maisha unatakiwa uwe ni mzuri zaidi, ili wapate kuiga kitu chenye mantiki kwa wao, kitu chenye faida kwa wao. Wa innaka la ala khuluqin adhim. Allah subhanahu wa ta'ala alimpa tazkia na kumtakasa mtume wake kwa kusema kwamba wewe tabia yako ni bora mno, tabia yako ni njema mno. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakazana zaidi katika kujifananisha na mwenendo mzima wa dini ya Uislamu. Tabia yake ni nzuri mno, mwenendo wa maisha yake, mwenendo wa maisha yake yote unafuata mwenendo wa dini. Akasema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Laqad kana lakum fi rasulillah, hakika imekuwa kwenu nyinyi kwa mtume wa Allah, yani huyu Muhammad, uswatun hasana, ndio kiigizo kilichochema, kwa sababu tabia zake zote, mfumo wake wote wa maisha unafuata mwenendo wa dini ambayo nimemwambia alinganie kulingana na dini hiyo. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kiigizo kilichochema kwa mtume wa Mwenyezi Mungu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Allah subhanahu wa ta'ala akatililia msisitizo kwenye hilo kwa yule ambaye atakayekuwa anatarajia atakutana na Mola wake, anatarajia kupata malipo kwa Mola wake, lakini anatarajia kwamba kuna siku ya mwisho mimi nitakuja kuhesabiwa. Kiigizo chake kilichokuwa bora ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahbabu fillah, hadha huwa qudwatuna, huyu ndio wa kumwiga sisi. Ama wanajamii tumemezeshwa fikra zisizoeleweka, fikra potofu, kwa kuambiwa kwamba kigezo cha jamii, mtu ambaye anaangaliwa katika jamii ni msanii, msanii ambaye mwenye mawazo potofu kuliko watu wote. Mtoto wa kiume anavaa vitu ambavyo vinanasibishwa na wanawake, mtoto wa kiume anasuka, mtoto wa kiume anatoboa pua, anafanya hivi na hivi. Katika jamii zetu, katika vituo vyetu vya kufundishiwa watoto wetu, wanakuja kumezeshwa fikra potofu kwa kuambiwa huyu msanii ndio kioo cha jamii. Tuangalie kioo cha jamii ya Kiislamu yuko vipi? Tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wa inna laka la ala khuluqin adhim, wa innaka la ala khuluqin adhim, na hakika yako wewe Muhammad upo katika tabia njema, tabia tulivu, tabia bora mno. Tuangalie kioo cha jamii ya Uislamu kiko vipi? Ahbabu fillah, miongoni mwa mwenendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni masala ya uvazi wake, libasu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kiigizo chetu hichi, mtume wetu huyu alikuwa anavaaje? Salawatu rabbi wasalamuhu alaihi. An Ummi Salamata, ushahidi umepokelewa kutoka kwa Ummu Salama radhiyallahu anha qalat, radhi Allah zimfikie juu yake. Ummu Salama anasema kana ahabu thiyabi ila rasulillah, Ilikuwa nguo inayopendeza zaidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yalbasuhu, ambaye alikuwa akipenda kuivaa zaidi au alikuwa anapenda kuvaa mara kwa mara, alqamiswa, kanzu. Vipenzi vya Allah, ni ushahidi juu ya kiigizo chetu, juu ya mtu ambaye tunatakiwa tumwige, juu ya kioo chetu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mavazi yake yalikuwaje? Ummu Salama anatunukulia kwa kusema mavazi yake yalikuwa akiyapenda ni kanzu. Vipenzi vya Allah, wale ambao wanaowaona kwamba hawa ni wa kuwaiga, hiki ndio kiigo chetu wanajamii, mara nyingi sana huenda wanapenda kujifananisha na mavazi yao, kwamba msanii anapenda kuvaa nguo za kubana, naye atavaa nguo ya kubana. Anapenda kuvaa nguo la kuachia, anapenda kuvaa jibwanga, na yeye atapenda kuvaa hivyo, kwa sababu kafanya ndio kiigizo chake, kiigizo cha umma wa Uislamu. Mavazi yake ambayo aliyokuwa akiyapenda, kamisu ni kanzu, kwa ushahidi wa maneno ya Ummu Salama ambaye amepokea kuona vitendo hivyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa Nabii Sa'id al-Khudri, kutoka Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam zimfikie juu yake, idha stajadda thauban, alipotaka kuvaa nguo mpya, kuna nguo mpya anataka kuivaa, alikuwa samau bismihi, alikuwa akiita ile nguo kwa jina lake, amama, ima iwe ni kilemba cha kufunga kichwani au kamiswan au kanzu au ridaan au nguo ya juu. Thumma yakulu, kisha alikuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kiigizo chetu, kioo chetu Waislamu, kioo cha Waislamu. Alikuwa akisema maneno haya alipotaka kuvaa nguo mpya, Allahumma, ewe Allah, ewe Mwenyezi Mungu, lakal hamdu, ni za kwako wewe sifa njema, ni kwako wewe kuhimidiwa, kama kasautanihi, kama kwamba ulivyonivisha nguo hii. Asaluka khairahu, mimi nakuomba kheri ya nguo hii, wa khaira ma sunia lahu, na kheri ya yale yaliyotengenezewa kwayo, na kheri ya malengo ya kutengenezewa nguo hii. Wa a'udhu bika min sharri, ninajilinda kwako wewe kutokana na shari ya nguo hii, wa sharri ma sunia lahu, na shari ya yale malengo ya kutengenezewa nguo hii. Ahbabu Rasulillah, hadha huwa qudwatuna, huyu ndio kiigizo chetu, huyu ndio kumwangalia. Lakini wa ana Hudhaifa ibn al-Yaman, kutoka kwa Hudhaifa ibn al-Yaman, naye anasema akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, alishika Mtume sala na salamu zimfikie juu yake, bi'adhlati saqi, nyama zilizokuwa katika mgongo ya muundi wangu, au saqi, au katika muundi wake. Faqala, akasema Mtume, hadha mawdhu'u al-izari, hii sehemu niliyoishika ndio sehemu ya kuishia vazi la chini. Hadha mawdhu'u al-izari, hii ndio sehemu ya kuishia vazi la chini. Fa in abaita, endapo kikataa isiishie katika eneo hili, fa asfal, basi shusha kidogo. Fa in abaita, endapo takapokataa kufanya hivyo, fala haqu lilizari fil ka'baini, nguo ya chini haina haki kuja kufunika kongo mbili. Nguo ya chini haina haki kuja kufika katika kongo mbili. Endapo utakapoona hapa ni hapa kufai zaidi kwa upande wako, basi unahitaji kushusha kwa chini. Endapo utakapoona hapa hapafai, haki ya nguo ya chini haitakiwi ije kuziba kongo mbili. Hadha huwa qudwatuna, tunayemzungumzia hapa ndio kiigizo chetu Waislamu, ndiye ambaye tunaotakiwa kumwangalia, tuangalie mfumo wake wa maisha ulikuwaje. Ahbabu Rasulillah, vipenzi vya mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, kalamu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mazungumzo ya mtume, maneno ya mtume sala na salamu zimfikie juu yake. Mtume alikuwa akizungumza katika mwenendo gani? Kwa sababu ndio kiigizo chetu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kalamu rasulillah, mazungumzo na maneno ya mtume akiwa anazungumza. Ana Aisha radhiyallahu anha, kutoka kwa Aisha radhiallahu Allah ziwe juu yake, qalat, anasema Aisha, ma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hajakuwa mtume sallallahu alaihi wasallam zimfikie juu yake, yasuridu saradakum hadha, anafatisha maneno mfumo wa uzungumzaji wenu huu, kwa maana ongea papo kwa papo, atenganishi maneno. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenendo wake wa kuzungumza haujakuwa hivi, walakinahu Lakini mfumo wake wa kuzungumza, walakinahu, lakini yeye yatakallamu bikalamin, alikuwa akizungumza maneno ambayo yubayinuhu faslun, yalikuwa yakibainishwa na visimamo alivyosimama. Maneno yake yalikuwa yana vituo maalumu, anazungumza anapumzika, anazungumza anapumzika. Yahfadhuhu man jalasa ilaihi, anayehifadhi vizuri yule atakayekaa pamoja naye. Na alikuwa azungumzi kwa kutiririsha maneno, kwa kuonesha kwamba una uhodari wa kuzungumza, kwamba una lisali moja, una dakika kadhaa, mzungumzaji ni wewe tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam uzungumzaji wake ulikuwa ni wa vituo, kwa kiasi ambacho alikuwa anapata wepesi wa kuhifadhi yule ambaye aliyokaa pamoja naye. Wa an Anas bin Malik, kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu, radha Allah ziwe juu yake, anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sala na salam zimfikie juu yake, yuidu kalimata, alikuwa akilirudia neno thalathan, mara tatu. Kwa maneno alikuwa akilisema anairudia kama mara tatu, lituukala anhu, ili mradi lipate kuja kuhifadhika, lituukala anhu, ili liweze kuhifadhika kutoka kwake yeye, analirudia ili mradi mtu alisikie vizuri na atambue vizuri, lipate kukaa kichwani kwake. Hadha huwa qudwatuna, huyu ndiye mwigwa wetu wa kumwiga. Hiki ndio kioo chetu cha jamii, tofauti na vile ambavyo tulivyomezeshwa kuangalia watu ambao wasiofaa, watu wanaokwenda uchi na kuambiwa wao ndio viigo vyenu. Kiigo chetu Waislamu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huu ndio mfumo wake wa maisha. Ahbabu Rasulillah, mashiu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mfumo wa utembeaji wa Mtume sala na salam zimfikie juu yake. Uzuri wa dini yetu hii ya Uislamu, ma farratna fi kitabi min shay, katika kitabu cha Allah hakuna chochote kilichoachwa. Allah subhanahu wa ta'ala, endapo kikiwa hakipo katika Qur'an, hakipo katika maneno yake, basi mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakiweka wazi. Hata mwenyewe ndio utembeaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tupate kumuiga kwa hali ya ukamilifu wa uigaji ulikuja kuelezewa. An Abi Huraira radhiyallahu anhu, Abu Huraira radhiyallahu Allah zimfikie juu yake, qala, anasema Abu Huraira, ma raaitu shay'an, sijaona kitu chochote ahsan min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, kilichokuwa kizuri zaidi kutoka kwa Mtume sala na salamu zimfikie juu yake. Kaanna shamsa, niliona au nilikuwa ninaona kana kwamba jua tajiri fi wajhihi, linapita katika uso wake, kwamba uso wake unameremeta wakati wote, yupo katika hali ya bashasha. Inamaanisha akikutana na wenziwe njiani yupo katika hali ya bashasha, anakutana na Muislamu wenziwe yupo katika hali ya bashasha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hivyo. Wala raaitu ahadan, na wala sijamuona mtu yeyote, asrau fi mashatihi, alikuwa anaweka mwendo wa kati na kati katika utembeaji wake, ni Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuliko Mtume sala na salam zimfikie juu yake. Kaannama al-ardhu tutwa lahu, ilikuwa kana kwamba ardhi inakunjwa kwake yeye. Alikuwa si wa kutembea spidi sana na wala si wa kwenda taratibu sana. Hadha huwa kudwatuna, hiki ndio kiigizo chetu Waislamu tulichotakiwa tukiige. Ahbabu Rasulillah, muzau Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mizaha, masiala, utani wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwepo katika mfumo gani juu ya masala ya kutaniana katika jamii? Alikuwepo na hali gani katika swala hilo? An Anas bin Malik, ushahidi kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu, radha Allah zimfikie juu yake. Qala, amesema Anas, inna kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika alikuwa Mtume sala na salam zimfikie juu yake, la yukhalituna, anachanganyika na sisi. Anas bin Malik anasema kwamba hali ya yeye akiwa bado ni mdogo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akichanganyika na wao, hata yakula, mpaka Mtume akawa anasema li akhiri, kumwambia ndugu yangu mdogo. Anas bin Malik anasema Mtume alikuwa akimwambia ndugu yangu mdogo, li akhiri saghiri, alikuwa akimwambia ya aba Umairi, ewe baba wa Umairi. Ni kitoto kidogodogo tu katika mwenendo wa mizaa ya Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimtania kijana huyu kwa kumwambia ya aba Umairi, ewe baba wa Umairu, Ma faala Nughairu, amefanya nini Nughairu? Nughairi ni ndege mdogo. Kwa hiyo alikokuwa akimtania kwa mwenendo huu, kwa mfumo huu au kwa kauli hizi. Qala Tirmidhi, Tirmidhi amesema kwenye hadithi hii, wa fiqhu hadha alhadithi, ama sheria tunaipata katika hadithi hii, ana nabia sallallahu alaihi wasallam, hakika ya mtume sala na salam zimfikie juu yake, kana yumazihu, alikuwa akiwafanyia mizaha, alikuwa akiwatania wale ambao waliomzunguka. Wafina, katika hili, annahu kana ghulaman saghira, huyu alikuwa ni mtoto mdogo. Pamoja na hivyo, faqala lahu, akasema ya aba Umairi, ewe baba wa Umairi. Yeye bado ni mdogo mno, lakini alimtania kwa kumwambia ewe baba wa Umairi. Amefanya nini Nughairi? Amefanya nini kijindege? Huu ni utani wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadha huwa qudwatuna, huyu ndio wa kumuiga, huu ndio uigo wetu, huyu ndio wa kumwangalia aliishi vipi, na hiki ndio kioo chetu cha jamii. Aqulu qauli hadha astaghfirullah li wa lakum, ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijabati. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, ahbabu fillah, hadha huwa qudwatuna, hadha huwa qudwatuna wa huwa nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vipenzi vya Allah, hiki ndio kiigo chetu cha kukiiga, huyu ndio wa kumwangalia. Hiki ni kioo chetu wanajamii, hiki ni kioo chetu Waislamu, na wala sio wasanii kama tulivyopotoshwa, na wala sio wasanii kama tulivyoingizwa katika vichwa vyetu fikra zisizofaa. Mtu ambaye hata mwenendo wa mwili wake hawezi kujiheshimu, Muislamu huyo sio kiigo chake, sio wa kumwangalia na kuangalia namna gani unaielekeza familia yako katika kutambua kiigo kilichokuwa sahihi, katika kutambua ni nani wa kumfuata, ni nani wa kumuiga. Hadha huwa kudwatuna, huyu ndiye kiigizo chetu Waislamu. Ahbabu Rasulillah, miongoni mwa mienendo iliyokuwa mizuri ya maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tawadhu, ni unyenyekevu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa si mtu wa kupenda kujikweza, kwamba endapo nipokuwa katika sehemu fulani anataka mimi nijulikane kwamba hapa mimi ndio mwalimu, nijulikane hapa mimi ndio mwenyekiti wa kijiji, mi watu wanijue hapa ndio shehe wao. Yani watu wakifika tu watambue yule yuko katika mansibi hii, yule yuko katika daraja hili. Ni tawadhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika hali ya unyenyekevu. An Umar ibn al-Khattab, kutoka kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, radhi za Allah ziwe juu yake, qala, anasema Umar, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sala na salamu zimfikie juu yake, la taturuni, msinizidishie sifa, msinipaishe, msininyanyue kwa kunisifia, kama atorati nasara ibn Maryam, kama alivyomnyanyua, kama alivyozidi kumsifia Isa ibn Maryam, kama alivyozidi kumsifia manaswara Isa ibn Maryam. Innama, hakika si vinginevyo, ana abdun, mimi ni mja wa Allah. Fakulu, basi semeni, Abdullahi wa rasulu, ni mja wa Allah na ni mtume wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mansibi aliyokuwa nayo, nafasi aliyokuwa nayo, yeye ndio imamu rusuli, kiongozi wa mitume yote, lakini yeye ametumwa kwa watu wote wa duniani, tofauti na mitume iliyopita. Wengine walikuwa wanatumwa kwa watu wao haswa, lakini Mtume Muhammad akatumwa ila nasi kafa, akatumwa kwa watu wote. Nafasi yote aliyokuwa nayo anawaambia waliyemzunguka, msije mkanizidishia sifa, msije mkawa mnanisifia, msije mkawa mnanipandisha cheo, kama atorati nasara ibn Maryam, kama manaswara walivyompandisha cheo na kumzidisha daraja Isa bin Maryam, msije mkafanya hivyo. Ai, maana yake alichokikusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tubalighu fi madhi, msizidishe zaidi katika kunisifu, kama balaghati nasara, kama alivyozidi zaidi manaswara fi madhi nabii lahi Isa alayhi salam, katika kumsifu, katika kumwelekezea sifa mtume wa Allah Isa bin Maryam.
Fajaaluhu ilahan, wakamjalia na kumfanya kwamba ni Mungu. Sifa zilizidi zaidi, mwisho wake akamwambia wewe ni Mungu, au ibna ilahi, au akasema ibna ilahi, kwamba huyo ni mtoto wa Allah, au ibna ilahi, au ni mtoto wa Allah. Msije mkazidisha sifa ikafikia katika hali kama hiyo. Ahbabu Rasulillah, huyu ndio mtume wetu. Miongoni mwa sifa alizokuwa nazo tunatakiwa tuziige sisi ni atawadhu, kunyenyekea kwa wale waliomzunguka. Hata kama una mansibi fulani, basi angalia namna gani unaishi vizuri na waliokuzunguka. Ndio mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahbabu Rasulillah, muamalatuhu fi alihi, mwenendo wake wa kimaisha na watu wa nyumbani kwake, muamalatuhu, muamala wake, namna alivyokuwa akiamiliana nao, li ahli baitihi, kwa wale watu ambao waliokuwa nyumbani kwake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni binadamu kama binadamu wengine, alikuwa na familia, alikuwa na watoto. Muamala wake ulikuwa vipi na familia hizo? Alikuwa akiishi kwa mwenendo gani na watoto wake hao na wake zake aliokuwa nao? Muamalatu li ahli baitihi, muamala wake na watu wa nyumbani kwake. Anna Umar qalat, kutoka kwa Umar amesema, kila li Aisha, kulisemwa kuulizwa Aisha radhiallahu anha, aliulizwa madha kana yafalu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi baitihi, wewe umeishi na mtume, umekaa na mtume, alikuwa mtume anafanya nini akiwa nyumbani kwake? Siku ikiwa ni nyumbani kwako, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya nini? Qalati Aisha akasema kutoa jawabu, kana basharan minal bashari, huyu alikuwa ni mtu miongoni mwa watu, kwamba alikuwa ni mtu kweli kweli, ni mtu ambaye anayejua nafasi yake. Kana bashara minal bashari, alikuwa ni mtu miongoni mwa watu. Yafili thaubahu, alikuwa akikung'uta na kuisafisha nguo yake. Kama nguo yake imetatiza sehemu fulani, alikuwa anaisafisha yeye mwenyewe. Wayaharibu shatahu, na alikuwa akikamua maziwa mbuzi zake, alikuwa anakamua maziwa mbuzi wake. Wayakhdimu nafsahu, mida mwingine alikuwa akijihudumia yeye mwenyewe. Kama kuna kitu ambacho alichokihitaji, anahitaji maji, anahitaji hichi, labda mke yupo katika harakati hizi na zile, si lazima kumtoa yeye kule alipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yakhdimu nafsahu, baadhi ya nyakati alikuwa akijihudumia yeye mwenyewe. Ahbabu Rasulillah, huu ndio mwenendo wa Mtume, na wala si kama vile tulivyozoea mtu akiyafanya haya anasema kwamba huyu amekaliwa, huyu amefanywa hivi, amefanya vile. Hakuna mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Endapo ulipokuwa katika hali ya utulivu, umerudi katika harakati zako, labda familia inashughulika na mambo mengine, basi kama kuna jambo la kulifanya unaweza ukalisimamia. Sio mtoto, mama anabembeleza mtoto, mama ananyonyesha mtoto, hapo hapo unamtakaje akufanyia jambo fulani ambalo una uwezo nalo. Mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam haujakuwa hivyo. Hadha huwa qudwatuna, huu ndio uigo wetu wa kuiga, hiki ndio kioo chetu cha kukiangalia. Khuluqu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na tabia gani Mtume sallallahu alaihi wasallam? An Anas bin Malik, kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala, anasema qadimtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 10 sinin, niliwahi kumhudumia Mtume sallallahu alaihi wasallam zimfikie juu yake kwa muda wa miaka 10. Fama qala li, hajawahi kusema kuniambia mimi uffin katu, kuniambia ewe au neno lolote la kunikemea kamwe katika miaka yangu 10 yote niliyoishi nayo. Wama qala li li shay'in, hajawahi kuniambia mimi kwa kitu ambacho sanaatuhu, ambacho nilichowahi kukifanya. Lima sanaatahu, kwa sababu gani umefanya hivi? Kwamba labda nimefanya jambo ambalo si sahihi kufanywa kwake, nimekosea katika utekelezaji, hajakuja kunikemea kwa sababu gani umefanya hivi. Wala shay'in taraktuhu lima taraktahu, na wala hakuna chochote kitu nimekiacha, labda alikitolea maagizo au kilikuwa kinahitajika kifanywe, mimi nikawa nimekiacha. Hajakuja hata siku moja kuniuliza kwa sababu gani umeacha jambo hili. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume min ahsani nnasi khuluqan, alikuwa ni miongoni mwa watu bora zaidi kitabia. Tabia zake zilikuwa njema zaidi katika jamii, katika wale waliomzunguka. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min ahsani nnasi khuluqan.
Wala masastu, na wala mimi sijawahi kushika khazan wala hariran wala shay'an, sijawahi kushika mimi kitu chochote chenye asili ya sufi wala chenye asili ya hariri wala kitu chochote kana alyanu, kilichokuwa laini zaidi min kafi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuliko mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni mtumishi wa Mtume, lakini alikuwa huru na Mtume, alikuwa huru na yule ambaye anamtumikia. Wakati mwingine wanashikana mikono, wakati ambacho ameona mkono wa Mtume ulikuwa laini mno. Lakini vile vile wala shamamtu miskan katu, sijaweza kunusa harufu yoyote ya miski wala utura wala harufu yoyote ya manukato. Kana atyabu min araqi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kilichokuwa ni kinanukia zaidi, manukato ambayo alikuwa yananukia zaidi kuliko jasho la Mtume, kwa maana kwamba alikuwa anakaa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi ndio tabia za Mtume, huu ndio mfumo wa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio mwenyewe tunaoishi nayo. Hata mtoto wako kukukaribia anaona tatizo, uniporudi anaona kwamba umu amesharudi mtu. Endapo kigonga mlango tu familia yote imeshakuwa tulivu kama imemwagiwa maji. Maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayajakuwa hivyo. Wa Aisha radhiallahu anha qalat, Aisha anasema lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hajakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zimfikie juu yake fahishan, hajakuwa ni mtu muovu, wala mutafahishan, wala mtu anayekopia kufanya maovu, hajakuwa na tabia ya kufanya uovu, lakini wala hajakuwa mwenye kupenda kuyatafuta maovu na kuyafanya. Mtume hajakuwa hivyo. Lakini wala sahaban fil aswaq, wala hajakuwa akipenda sana kusuhubiana masokoni, kwamba muda labda hana jambo lolote la kulifanya sokoni, yanaenda anazunguka, au labda mtu ameshamaliza harakati zake, yeye kusema kuendelea kubaki hapo. Mtume hajakuwa na mfumo huo, amepata kitu maalum sokoni, amemaliza, amerudi nyumbani kwake. Wala sahaban fil aswaq, wala hajakuwa akipenda kusuhubiana na masoko. Wala yujzi bisayia, wala alikuwa alipii jambo ovu. Kama mtu amemfanyia baya lolote, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hamlipii baya hilo, alikuwa hafanyi kama vile alivyofanyiwa. Wala yujziu bisayia, wala alikuwa alipii jambo ovu, lakini yaafu wa yasfahu. Lakini tabia ya Mtume, mienendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akisamehe wa yasfahu, na alikuwa akiapuuza yale yanayofanyiwa. Huu ndio mwenendo wa kipenzi chetu, ndio mfumo wa maisha ya kiigizo chetu cha kukiiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadha huwa qudwatuna, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Hakika imekuwa kwa mtume wa Allah ni kiigizo kilichokuwa bora zaidi, kiigizo kilichokuwa kizuri zaidi kwa mwenye kumwogopa Allah kwamba nitakutana naye, kwa mwenye kutarajia radhi za Allah kwamba nitalipwa na Mola wangu, na akatarajia kutakuwa na siku ya mwisho. Ababu Rasulillah, hadha huwa qudwatuna, huyu ndio wa kumuiga, hiki ndio kiigizo chetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرنا حق الحق وارزقنا اتباعه، وأرنا باطل الباطل وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدنا صراطك المستقيم، اللهم اهدنا إلى اتباع رسولك صلى الله عليه وسلم. اللهم افتح لنا أبواب رزقك، اللهم ألف بين قلوبنا يا مقلب القلوب، يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك برحمتك يا أرحم الراحمين. أقم الصلاة.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.